Kilio kikubwa ni kwamba tunahitaji haki zetu pia zifanyike, Maana tumeguswa wote, wengine wamejengewa nyumba, wamepewa nyumba, wamewekewa vifaa katika nyumba zao, matanki, sola kubwa, lakini bado wakaambiwa kwamba hao ndio wataendelea kuchukua chakula. Sisi wengine tukaambiwa kwamba mkataba wetu umeishia hapa, kati ya miezi hii 6. Kwa mfano mtu kama mimi beacon imewekwa katika mlango wa boma kabisa. Kama ni kitu cha kuhatarisha, mimi ndio ningekuwa mtu wa kwanza, kwa sababu ule mpaka wao wa lile eneo umepita katika mlango wa boma na beacon imewekwa kwenye mlango wa boma. Ni kama hatari, ndio mimi nitakuwa mtu wa kwanza kupokea ile hatari. Tofauti na wale ambao wamehamishwa kwa nyumba zao, wamepelekwa mbali na eneo la boma. Kwa hiyo nikaja nikashangaa kusikia kwamba mwisho wa kuchukua chakula ni miezi 6. Kwa hiyo tulikuwa tunalia kwamba tupate chakula kama wengine, kadiri ambavyo haki zetu zipo katika haya maeneo tuliyochukuliwa.